Wakati watuhumiwa hao wakisubiriwa mahakama ya wilaya Mwanakwerekwe kwa ajili ya kusubiri maamuzi ya dhamana kutokana na kesi yao wiki iliyopita, ITV ilipata taarifa watuhumiwa hao kupelekwa Mahakama Kuu ya Zanzibar ambapo walisoma mashtaka manne mapya ya uvunjaji wa amani na kuhatarisha usalama wa taifa na kula njama ya kiongozi wao Farid Adi kujificha kusababisha amani kutoweka na uharibifu mkubwa wa mali na hali iliyosababisha hasara zaidi ya shilingi milioni 500. Kesi hiyo mpya iliyosikilizwa Mahakama Kuu na mrajisi wa mahakama Mheshimiwa George Kazi, ambaye baada ya kusikiza pande zote mbili za serikali ambao walipinga dhamana kutokana na maslahi ya taifa na baadaye kuwasikiliza watuhumiwa hao ambao leo hii ameongezwa mtuhumiwa mwingine Khalib Ahmed Omar na kufikia idadi ya wanane, alikataa ombi la dhamana kwa kutokana na kuwepo kwa hati maalumu ya mkurugenzi wa mashtaka inayopinga dhamana kutokana na sheria za usalama wa taifa na maslahi ya taifa na kuahirisha hadi Novemba 8. Hali ilikuwa si ya kawaida ndani na nje ya mahakama ambapo ulinzi mkubwa na mkali ulikuwa umewekwa na vikosi vya ulinzi na vikiwemo vya polisi, jeshi la kujenga uchumi, KMK na mafunzo, na barabara zote zinaingia Mahakama Kuu kufungwa katika hali isiyo kawaida na ulinzi kuimarisha na wananchi kujikuta katika hali isiyo kawaida katika maeneo hayo yaliyopo katika mahakama hiyo eneo la Vuga, ambapo katika kesi ya awali pia kutaka dhamana itolewe na haikuweza kutolewa maamuzi baada ya hakimu wa kusikiza kesi hiyo kuwepo nje ya Zanzibar akiwa safarini kikazi, na hakimu mwingine aliyepangiwa kusoma hukumu hakuweza kutoa hukumu hiyo kwa madai ya kutokuwepo kwa mawakili hao ambao ndio walikuwa wakisimamia na kusababisha kesi hiyo kuahirishwa hadi Novemba 7. Lakini kama unavyoona katika mahakama hii barabara zote zimefungwa, ulinzi umekuwa mkali, na ndio huu msafara wa kuelekea rumande unaanza ukiwa chini ya ulinzi wakiwemo vikosi mbalimbali vya askari. Bado kuna kesi nyingine, kwa hivyo sasa ni kesi mbili ambazo zinagusa kikundi cha Muamsho. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.